Partage video hii, usipite hii video. Ukiifata video kwa makini, utaponesha watu wengi sana na zaidi, manafsi ya watu wengi itapona. Na ukimaliza kufata hii video, uipartage kwa watu tano ama zaidi ya tano, muujiza wa Mungu utambatana maisha yako na jina yako itaandikiwa mkitabu kya uzima. Papa, ujipashie taa ya kusikia hii ujumbe, utaponesha manafsi ya watu. Dunia hii iko mwisho. Muko na nusa eko hewa ya dunia. Eske muko na nusa eko dunia vile iko na nuka? Eske watu weko naelewa dalili yenye tukwamo leo? Tuko dalili gani? Sikia nikwambie, mumesikia malalamiko ya vita, munasikia vita mamigini ya kuachana chana, hii mavita yote hapa, hata hadi hapa kwetu nchi ya Kongo. Na hii mavita yote hii muko nasikia hii, inawezekana itupeleke muvita ya tatu ya dunia yote mzima, ile tunaitwa mkifaransa 3e guerre mondiale. Hii vita hii na masikiliko za vita zitapeleka watu kwenye 3e guerre mondiale. Na ni ndani ya 3e guerre mondiale ambapo kanisa Mkristo wa kweli atanyakuliwa na kupelekwa pale mbinguni pa hewa. Hii wakati makanisa munisikie, Wakristo munisikie, si wakati wa mzaha, ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa haki na kweli. Hii ni dernière chance, ni bahati yako ya mwisho ama neema za mwisho ambapo Mungu anakuletea. Ulitembea maisha mabaya sana, uliiba mali za watu, ukatembea na wanawake wa watu na wanaume wa watu, ukasharatika sana kanisani, ukasharatika sana, ukalewa sana, ukaiba sana. Mei ni wakati wa kumtafuta Mungu wa kweli. Wa njia yote mbaya ache. Na makanisa hii haina wakati wa kufundisha watu mafundisho utabarikiwa, utavoyager, utasafiri. Si wakati wa kufundisha watu ile. Kubarikiwa, kupata pesa, hiyo ni haki ya Mkristo wote, ni droit yako. Kuvoyager, kusafiri ni droit ya Mkristo wote alipomwamini Yesu Kristo. Droit yako ni ile. Unatakiwa njo kufundisha watu hii wakati, tufundishe watu wamuogope Mungu, watu watoke maisha ya zambi na wamrudilie Mungu wa kweli, watu watoke mdunia na wamrudilie Mungu wa kweli. Haina wakati wa kwenda kumabiti ya mafitilite, ni wakati wa kwenda kumtafuta Mungu wa kweli. Kengele ya Bwana italia na kanisa kinyakuliwa, mambo itapitikana mu 3e guerre mondiale, itakuwa ya ajabu sana na ya hatari, ya woga. Kuna mainchi zingine zitapotea na mamisile, kuna nchi zingine zitalungula na mamisile za ajabu. Mudunia au mutawaka moto, harufu ya dunia itabadilika. Hii ni wakati ya watu wamtafute Mungu wa kweli. Ni wakati wa mtu kujitoa maombi sana, wakati wa mtu kujitoa kwa neno la Mungu sana, wakati ya watu kujitoa sana kwa kumtumikia Mungu mubifungo, mu maombi ya ajabu, kwa sababu tuko nyakati za mwisho. Hata makanisa tuombe namna gani vita hii imalizike, kama ni vita ya mapenzi ya Mungu haiwezi kumalizika. Kama ni vita ya mapenzi ya Mungu haitamalizika. Maana mapenzi ya Mungu ni ile vita itafanyika ile ya 3e guerre mondiale. Mapenzi ya Mungu ni kanisa itanyakuliwa kwenda mbinguni. Tutembee muboka bwa Mungu. Na ya kuna wengine wako wananisikia watazarau. Kuna wengine wale wa faux serviteur, batumishi ya shetani, nao pia watapinga maneno haya, wataleta mafundisho ya kinyume na hivi niko nakuambia hapa. Kila mtu atengeneze maisha yake. Kila mtu amrudile Mungu wa kweli. Ukibakia saa kanisa nyakuliwa, ukibakia mwa hii dunia, utalapo, utafanya hivi. Bale bote batabakia hapa saa kanisa na nyakuliwa, mutaishi mambo makubwa ya hatari sana na mutaogopa dunia.